Habari mbaya kwako huwa ni habari nzuri kwa mwandishi wa habari. Una habari gani?
Oh, mwanangu. Yaani mazingira kama haya. Nipo mjini kwetu Dar es Salaam. Alafu miguu inaning'inia kwenye swimming pool.
Sopo wani.
Mzee kauzu.
Sopo. Sikutegemea kwanza.
Ila kwa sababu tumemkuta na mambo yetu yanaenda vizuri, mambo yetu yanakwenda kufanikiwa sasa. Na huwezi amini, tunakwenda kunyosha maisha haya hapa. Yaani nikiangalia naona maisha.
Taratibu.
Kaka, nikipata msukule ni kumtuma benki tu.
Mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kitu ambacho labda ulikuwa ukijui. Msukule ule, yale mafuta yake yale. Ukipaka, ukipanda gari ya aina yoyote ile, ukiingia baba uonekane.
Wewe usiniambie.
Mimi hiyo chukua mwanangu. Hiyo uonekane live kabisa nakwambia.
Wewe, kwa nini unataka kuniambia kumbe msukule ana matumizi mengine?
Uwe nini babu, tulia taratibu, uwe tulia babu taratibu.
Mimi najua ni kumtuma benki tu, kumbe hadi unaweza kupaka fuka ukapotea. Kaka, tunakwenda kuwa matajiri sasa. Yaani nikifika pale Dar es Salaam pale, nasema za asubuhi majirani zangu, na pale kwenye gorofa la posta lile, za asubuhi majirani zangu, hello people Tanzania,
Sema nikwambie kitu mwanangu. Mimi ndoto yangu kubwa sana katika maisha yangu. Ndoto yangu kubwa sana katika maisha yangu, nije kumiliki gari ya aina ya Lamborghini.
Lamborghini.
Lamborghini babu, yani nikipata ile gari mwanangu ile, mwendo wa bata tu. Oya piskali hivyo, oya zile, yani zile zile.
Sasa mimi yote 9 10 kwangu, mimi nakuwa na jeti yangu, yani private jet ambayo napanda peke yangu, ni kadereva tu kanabofe tu piu, twenzetu Dubai tukale bata. Afu ndani ya jeti napiga na kula kishoka namna hii. Afu nagonga zangu zanzi chuma hii hapa.
Yenyewe.
Na yani wenye walaza wote naona chini namna hii.
Oya. Ila mwanangu sasa wewe kama unanunua ndege, mimi mwanangu utanunua meli.
Mavi.
Mimi nanunua ndege.
Meli ya nyoko, wewe unapenda wanawake namna hiyo?
Oya, mimi nanunua meli babu. Oh,
Kizee mwanangu kinaweza kuja kama kinyonga hapa, au kuja kama mjusi, unajua ili mjusi kafiri.
Hivi wewe umekosa nini kwangu? Naongea na wewe, umekosa nini kwangu?
Unamaanisha nini Kibwana?
Haujui namaanisha nini?
Sielewi chochote.
Unataka kunifanya mimi taila, mento, sijui chochote ambacho kinaendelea hapa kijijini. Si ndio hivyo? Nimepata taarifa kuna wageni wamekuja nyumbani kwenu na wamekuja kwa ajili ya kukuchumbia wewe. Unajifanya haujui, haujui nini?
Wewe maneno kakwambia nani? Hizo taarifa kakupa nani hizo taarifa?
Wewe nisikilize nikwambie. Dunia itakunyima kitu kingine lakini sio maneno. Alafu mimi sio mtoto mdogo. Unataka kuangalia sura yangu upande wa pili, si ndio hivyo?
Kibwana, sielewi unamaanisha nini? Yaani sielewi chochote unachokimaanisha. Sielewi, unaniacha njia panda Kibwana.
Kwa hiyo mimi sina akili, mtoto mdogo yani. Unataka kunishawishi yani. Hey. Hivyo ni mwanamke gani wewe? Nimekupenda lakini umetoka watu kutoka huko tayari ushadata nao, au sio?
Unamaanisha nini sasa kusema hivyo? Unamaanisha nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Nitakuja kupiga bomu moja hapa kijijini. Wananchi wote watashangana. Usinichanganye.
Kibwana.
Achana na mimi.
Kibwana. Kibwana.
Sana kufungia kuku, mwishowe kuku watakuja kupotea.
Hamna babu, mbona ni mara moja moja tu babu.
Haya, wewe sema mara moja mboga hii.
Basi babu, nitakuwa nazifungia mapema.
Haya,
Babu, samahani lakini babu, kuna kitu nataka nikuulize.
bila samahani.
Eti babu, hawa wageni wamefuata nini hapa nyumbani kwetu na wanataka nini?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nimekuuliza tu babu kwa sababu nimesikia kuna tetesi kwamba eti amekuja kunichumbia mimi na wewe hujaniambia chochote.
Haya, sasa kama angekuja kukuchumbia wewe, mimi si ningekwambia. Sasa wewe taarifa hizo za kuchumbiwa wewe umezipata wapi? Au umepata taarifa kwa vijana wenzio mitaani?
Hapana babu.
Wewe sitaki kuniingilia kwenye shughuli zangu. Umekuwa mtu wa kunipeleleza. Nakuuliza, unapeleleza shughuli zangu?
Hapana babu.
Umechoka kula ugali,
Hapana babu.
unataka kula pumba kama wenzio.
Hapana babu, samahani, nisamehe sana babu.
Sitaki kunifuatilia mimi.
Sawa babu.
Kuanzia leo, koma, koma,
Sawa babu.
toka hapa. Amekuwa sasa nataka kuchunguza aelewe shughuli zangu za hapa.
Ehe, afadhali hata tumekutana.
Taratibu basi shemeji.
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako wewe.
Huo mguu kwangu mimi tena saizi asubuhi yote. Na afadhali hata umeniwahi, maana nilikuwa hapa natoka naenda zangu kisimani.
Hivi Sauda, una habari gani juu ya rafiki yako Semeni?
Semeni?
Ndiyo.
Sina habari yoyote. Kwani vipi?
Ina maana unataka kuniambia hata wewe hajakwambia?
Hajaniambia nini labda ambacho mimi sikijui kwa Semeni. Semeni rafiki yangu na mimi rafiki yake. Lake langu, langu lake. Sina chake nisichokijua. Kipi hicho?
Unajua kama kuna wageni wametoka mjini, wamekuja hapa kijijini kwa ajili ya kumchumbia Semeni? Unalijua hilo?
Mbona unanichosha? Wageni wametoka mjini kuja kijijini kumchumbia Semeni. Wewe aliyekuambia nani hizo habari?
Shemeji, mimi sio mtoto mdogo, nimepata taarifa.
Umepewa taarifa na nani?
Shemeji, nimeongea nishamaliza. Kwa hiyo cha msingi ukikutana na Semeni, mwambie Kibwana amesema mapenzi yake na wewe basi.
Sasa sikia shemeji, ukifanya hivyo unakuwa unakosea. Wale wageni wametoka mjini wamekuja kijijini, sawa, japo sijawaona. Pengine ndugu zake. Wewe unachukulia tu moja kwa moja eti ile basi wamekuja kijijini basi yule ndo mtu wake. Haya, kama kaja ndugu yake, wewe yani unajuaje? Wewe ndugu zake wote unawajua?
Shemeji nisikilize, sitaki kusikia hayo, nishamaliza. Basi.
Sasa shemeji, unakosea hivyo shemeji. Hebu kwanza ungefanya uchunguzi, yaani kitu unakichunguza kwanza. Jamani, Semeni. Semeni wa kunificha mimi mambo yako kweli? Mimi rafiki yako, udugu wangu, mimi udugu wako. Langu lako, lako langu. Kijijini hapa mna asiyejua shoga. La Sauda la Semeni, la Semeni la Sauda. Haya, kama kukuta nini leo ukanificha mambo yako?
Sauda shoga yangu, nimekuficha nini tena Sauda?
Wewe tena unauliza umenificha nini? Ujui ulichonificha?
Sijui nilichokuficha mimi sasa.
Sasa kama hujui ulichonificha, mimi nataka nikuchane. Mama, kuna wageni wametoka mjini. Wamekuja kijijini hapa, nasikia wamekuja kukuchumbia. Tena mama, unachumbiwa kimya kimya, hutaki hata kuniambia rafiki yako. Kusema bwana Sauda mwenzako ninachumbiwa. Unahisi mimi nitakuonea wivu kwenda kuolewa mjini?
Wewe kakwambia nani hayo maneno Sauda? Kakwambia nani wewe hayo maneno?
Ataniambia nani sasa kama sio mtu wako wa karibu?
Kibwana mama kanifata.
Kibwana huyu huyu.
Kanikuta njiani naenda kisimani. Mama hapo hapo wewe nimekukuta. Mie tena baba kuna nini? Umguli kwako. Nakuja kwako bwana kaanza kunipopachutia mama. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, sijui kuna wanaume wametoka mjini wamekuja hapa kumchumbia Semeni. Mimi tena ndo ananifumbua masikio. Kumbe mzangu akuja kuchumbiwa. Mie sijui. Kwanza mpaka leo imeniuma, wewe sio kunificha mimi. Uwezi amini alichoniambia sasa nikufikishie taarifa. Ukikutana na Semeni sehemu yoyote, mwambie simpendi, simtaki, simuhitaji, mimi na yeye basi, afanye mambo yake.
Kibwana huyu ninayemjua mimi, mpenzi wangu mimi, tunapendana, ananipenda, nampenda, akwambie leo hayo maneno?
Kibwana huyo huyo. Tena sasa kwa taarifa fupi. Kibwana akasema hakupendi mama, hakutaki dada, hakuhitaji ndugu yangu. Yaani fata maisha yako. Ukimwona fanya kama umjui. Fata maisha yako naye afate maisha yake. Kiufupi hataki mazoea. Habari ndio hiyo.
Kweli shoga yangu mimi sikufichi, wala siwezi kuficha jambo lolote lile shoga yangu. Pale nyumbani kwetu kweli kuna wageni na wale wageni ni wa babu yangu. Mimi sijui chochote kinachoendelea. Sasa huyu Kibwana aje aniambie kweli shoga yangu, Kibwana kwani mimi nimemkosea nini shoga yangu?
Ujui.
Mbona sijafanya jambo lolote lile la kumkera Kibwana mpaka afikie kuongea maneno hayo?
Sasa ungetaka hayo yawe hivyo, wageni wamekuja. Mama usingepoza. Babu na ndoo kisimani. Ungeenda kumfuata Kibwana. Bwana Kibwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Pale kwetu kuna wageni. Wale wageni mimi sio mtu wangu. Aya, umeona sasa watu wameshafika. Kibwana sasa ndo kashachukulia wale watu bwanako. Mwenzo kakasika akasema muachane. Aya, akisema muachane kweli mtu kalivyo nje tuachane tuachane, unampata wapi tena kama Kibwana?
Shoga yangu najua nachoka, yani nachoka, sijui hata nifanye nini. Da.
Ndio hivyo. Kwa ndio hayo ujumbe wa Kibwana ndio huo dada. Kwa hiyo hapo kufanya wewe kaa chini na Kibwana muyaongea ishi. Mimi sitaki mambo na wewe.
Ah, sawa, hamna shida shoga yangu, mimi naenda zangu.
Ah, mwamie nipo hapa nakula kula upepo. Karibu.
Yo, yo, unanipa raha, you my baby girl, window star, unanipa top. Good morning my people, unanipa raha, you my baby girl, wewe ndio wangu wangu wa kistar. Unajua kwamba wendo wako tena moja namba no nipe fuja kwako. Everybody put your hands in. Good morning my people, everybody. Unanipa raha, you my baby girl, you my master.
Sikilizeni niwaambieni nyie. Naombeni mniambie ukweli. Msiponiambia ukweli kitakachowakuta msije mkajutia. Maana kuna wengine wakijaga huko hawarudi.
Dang!
Oh my God. Haturudi.
Sikiza binti, sawa? Mwambie kitu kimoja, who are you? Mpaka tukujibu maswali yote ambayo unatuuliza sisi. Who are you? What talking about?
Jo, huyu ni kama nyani tu.
Yeah.
Kwani atatufanya nini sisi huyu? Acha tu nimwambie bwana.
Ah, no, chana naye.
Namwambia Jo, tulia sasa.
Chana naye kwa
Oh, asikia dada. Sisi tumetoka mjini tumekuja hapa kwa lengo hili moja tu.
moja. You know, moja.
Tumefuata